Bongo Trendy TV.
Uzinduzi wa album ya Jumamosi. Cecy ni mmoja kati ya watu ambao wako hapa. Cecy, vipi?
Poa.
Umefika lini?
I have like 3 weeks. Yeah.
Ulikuwa upo kabisa.
Nipo. Yes.
Watu wanasema Cecy alikimbia kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mjini na nini. What's your comment on that?
No, vitu vimetokea, mimi niko Tanzania na hata ile post ambayo niko na post ilikuwa nipo Dubai. Yeah.
Hivi vitu ambavyo vinaendelea Cecy mtandaoni, tumeona na tunaendelea kuona ni vitu ambavyo havikudisappoint kwa namna moja au nyingine.
No way, because mi ndo mtu ambaye nilianza kuongea, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua na imetoka kwangu, yani hakuna kitu ambacho kina disappoint na nilijua vitatokea. Yes.
Havikuumizi kwa namna moja au nyingine? Kuna baadhi ya watu wanaona boyfriend ambaye ulikuwa naye, si tumtaje? Unaturuhusu tumtaje?
Yes, why not?
Okay. Watu wanasema kipindi ambacho una mahusiano na Lukamba kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo alikuwa anakusaidia na yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye mainstream, lakini wewe ulikuja ulifanya interview na mmoja kati ya media ukakanusha, ukasema sio kweli. Mimi nimemjua Lukamba akiwa na kitu apendezi kama anavyopendeza na nini na nini. Lukamba naye alikuja pia akafanya interview na media hiyo hiyo, akasema yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye amekuweka kwenye spotlight. Wote wa comment on that.
Guys, sijui niiwekeje hii, lakini mi I think hiyo spotlight ambayo inaongelewa huko anaiongelea yeye, I was there as a wife. Kwa hiyo nilikuwa ninastahili kuwepo kwenye spotlight. Angekuwa hataki mimi niwepo kwenye spotlight, asingenitambulisha. Kwa hiyo kunitambulisha kumefanya watu wameweza leo kusema na mimi nipo kwenye spotlight. So I don't think if there's any point ambapo anaweza atakiwa complain au watu wa complain to me because I was there as a wife and he was there as a husband. So it's not a big deal. Yes.
Kwa macho yetu ya kawaida tunaona Lukamba na Cecy walikuwa ni watu ambao kwanza mlikuwa mnaendana, mlikuwa mnapendeza pia, watu wengi tulikuwa tunapenda mahusiano yenu.
It's too hot.
So unapomsikia mtu anasema Lukamba alikuwa Cecy alikuwa na Lukamba kwa sababu ya umaarufu wake.
Umaarufu? I said it before, umaarufu upi? Okay, let's say okay, alikuwa maarufu kwa sababu watu wa mjini walikuwa wanamjua. But siwezi kusema celebrity au superstar kwa sababu mimi toka nimekuwa naye sijaona ustar umenisaidia nini. Sijaona faida yoyote ya ustar ambao nimeipata toka nimekuwa naye. Kwa hiyo I can't say it. Yani I can't say kwamba na mimi kwenye ustar wake kuna anything ambacho nimekipata, no way. Yes.
Ni kweli ulikuwa mheshimu?
Wewe, Lukamba ni mtu ambaye nimemheshimu kuliko hata nilivyomheshimu wazazi wangu.
Can we do a video, please?
Okay, my friend, she's complaining and yes, it's too hot, but it is what it is.
Done. It's too hot, jamani. It's too hot. Kuna swali la msingi
Mi
We're gonna talk later.
hapa.
naomba niulize kitu. Ukaribu wa Cecy na Jacinta umekuwa mkubwa sana tangu Cecy aachike au aachane na mumewe. Umekuwa mkubwa mpaka mna hang out pamoja kwenye vitu vingi tunawaona. Na hii tulikuwa hatujaizoea mwanzo. Ni kipi ambacho kimemfanya Jacinta kurudiana na wewe kwenye urafiki na kuwa mna bang sana pamoja?
Labda tu mlikuwa muone before kwa sababu nilikuwa nikija kwenye red carpet kama hivi nakuwa na look. Lakini Jacinta rafiki yangu ambaye yani way back before hata Lukamba.
Kabla ya Lukamba.
Okay? Yes.
Sasa
Haya, tunatosha guys, natosha.
Thank you so much.
jamani, swali la mwisho dada, swali la mwisho, swali la mwisho. Lukamba alizungumza vitu vingi sana, wewe rafiki yake Cecy. Watu wanamchukulia Cecy katika image tofauti. Watu wengi wanamchukulia katika bad image kwa sababu Lukamba alizungumza vitu vingi. So endapo na wewe ungeweka sawa kidogo kwa upande wako, ungekuwa na mizani. Watu sasa inabidi wa balance wenyewe. Kati alichokizungumza yeye na ulichokizungumza wewe, kipi sahihi?
Okay. What I can say, hayo ni maneno ya mkosaji na hata mimi mwenyewe nilimsurprise. Kwa hiyo ame panic, as panic, it is what it is. Alafu mimi sina muda ukaa nikaanza kumwongelea shit. Sababu nilikuwa namheshimu, alisimama kama mume wangu. Nilipokea shit nyingi sana nilipokuwa yeye mwenyewe shahidi, hata ex wake alikuwa anaongelea Shit nyingi na yeye mwenyewe alikuwa shahidi.
Don't talk about that, okay?
So yani like asipanic.
Do not talk about her.
Mimi siwezi kumwongelea vibaya.
Do not talk about her.
But Okay, namuongelea
Do not talk about her.
Kataze jamani. Kataze.
Atakuwa kuja kuongea
Lakini ngoma ya Lukamba umeisikiliza?
Yes, and I didn't like it.
Unajua
Sijaipenda. Sijaipenda kwa sababu sipendi mtu ambaye ana act victim. Thank you guys.
Kwa nataka kuambia kwenye ile ngoma Lukamba na act victim.
Yeah, unajua kuna watu wanapendaga kuonea huruma kwenye jamii.
Can you shut? Can you shut?
All right guys, please. Thank you.
Tunaomba tuchukue video, tunaomba tuchukue video. Thank you.
Bongo Trendy TV.